Chukua dagaa. Hiyo siku aliyoleta milioni 5, Mungu kama sio Asumani. Mungu huwa na makusudi yake. Ikawa imeletwa na mjomba. Nilikuwa nimeondoka naye mpaka wapi? Kisiwani. Hiyo siku tunaofika tukakuta dagaa za bei nzuri. Dagaa zinakufa nyingi. Nikawa nimechukua dagaa kama gunia 20 na 37 kwa bei 4,000. Nilipochukua zile gunia tukaacha kupitisha sasa kwenye basi, maana tukaona kwenye basi mzigo hadi kufika kule una cost 30,000 na gunia hili tupitishie wapi?
Moja.
Mwaroni.
Mm.
Maana pale Mwaroni kuna masemi yale magari ya mizigo yanayoenda moja kwa moja hadi wapi?
Mm.
Hadi Tabora. Sawa sawa. Kwa nimepakia ule mzigo. Huyu mjomba alipitia huko juu. Mzigo ulipitia kwenye boti ukapokelewa na yale mazigo, maana wanatumia dalali. Akakutana nao mzigo, mjomba kumpigia baada ya mzigo kama siku hizi. Kumpigia akaniambia mzigo nimeupokea. Maana ulikuwa ili mzigo usipokee unaweka nembo yako pale, unawapa na zile nini? Vile vibali unavipiga picha unamaliza unawapa. Akawa amepokea. Mungu kama si Asumani, hiyo siku dagaa pale Tabora zikawa zimekosa. Yaani dagaa zilikuwa hazipo. Maana mimi nilienda kuchukua giza tu ninaanza nikabeba ule mzigo. Alafu huko mzigo umeisha.
Mm.
Kilo pale mjomba akawa anauza 7,000. Kilo ya dagaa akawa anauza yani kiasi kwamba mzigo ulivyofika, mzigo hiyo hiyo siku ukaisha.
7,000, 4,000.
Wakawa wanamlipa nini? Cash. Tulikuwa tumepata, yani tulinunua, tulikuwa tumepata milioni 10 na laki kama 7 na 38,000. Kwa hiyo faida ikaongezeka milioni hizi na laki 7 hizo.
5.
Mjomba akasema basi natuma ile ile laki, hii faida tumefanya nini?
Tuiweke.
Tuiweke. Akasema sawa, tukawa tumekuja. Nikawa nimeagiza mjomba akuja. Zile hela zilikuwa zimeagiza, akaniambiaje? Naomba ufungue akaunti. Fungue akaunti ya nini? Akaunti benki NMB, ili niwe na kutumia nini? Akaunti, kuliko kuja huyu imekuwa usumbufu na gharama.
Mm.
Sawa sawa, kweli nilikuwa nimetoka hapo, nilikuwa nimeenda kufungua akaunti 10,000 na hizi 15.
5.
Nilikuwa nimeenda kufungua akaunti yake ambayo
Haina haja kuonesha.
ndio hii.
Mm.
Nilikuwa nimeenda kufungua. Baada ya kufungua tukaanza kuwa tunatumiana hela kwenye simu. Hiyo zilivyokuja tena nikanunua, kurudi kwa tumepata kama faida milioni 4, maana aliuza milioni 9 na kama 370,000.
Mm.
Akachukua ile milioni hizi akaweka milioni 5 na 370,000 akawa ameziagiza. Akadai hivi, hii 300,000 iweke iwe bajeti ya wapi? Ya nyumbani. Ulidai huna mahindi, sasa hivi ni msimu wa vyakula vinaiva. Kanunue mahindi, kanunue mpunga, hawa watoto wanunulie vifaa vya shule. Ile mradi utembee na milioni hizi.
5.
Kasema sawa anko. Kweli nilikuwa nimefanya hivyo. Baadaye kwenye ile 300,000 nilikuwa nimeenda kulipia kodi miezi mingapi? 4. Nikawa nimeenda hivyo hivyo. Kumbe bana mimi mjomba akawa ameingiliwa kama vile na tamaa.
Mm.
Ile hela ya faida, kwenye faida tulipata, yani kwenye faida tu tulipata kama milioni 22 na 900,000 kwenye faida tu.
Mm.
Milioni 22 na kama na 900,000 faida. Kumbe mjomba ile faida alikuwa haitunzi. Umeelewa?
Wewe huku unaandika.
Mimi huku ninaandika ile faida alikuwa haitunzi. Mjomba tena kumbe ile hela akaanzisha mradi Pasipo kuniambia kitu chochote. Wakuwa wanaenda kununua mahindi wapi? Kama unaenda Kigoma huko wapi? Kuna sehemu moja ukiwa unaenda kama Kigoma, kabla hujafika Kigoma.
Nitakukumbuka baadaye, tuendelee mbele story.
Ehe. Akawa anatumia watu kule nini? Hela wanunua. Kwa hiyo mimi nafanya biashara dagaa, yeye huyo mjomba hiyo hiyo hela anazungushia nini?
Mahindi.
Anachukulia mahindi kutoka Tabora kutoka kule vijijini kuyaleta wapi? Tabora. Sasa kipindi anakuwa anauza hivyo, mimi sijui kinachoendelea mimi. Sasa baadaye kuna mtoto wa mama mkubwa akasemaje, Ibra akaniambiaje, lakini Zara, mbona biashara yenu mnaoifanya sielewi. Hivyo na taarifa mjomba wako, hiyo faida yenu mwenzio anazungushia biashara na mahindi yameshaagiza, yamefika hapo, mahindi yamemkamata, mahindi yameanza kuoza.
Mm. Mhm.
Ikabidi nifanye nini? Nimuulize. Kumuuliza akasema, wewe, mimi nilikupa mtaji. Mjomba akawa kama vile kuna ukali, yani hiyo siku nimeleta sadagaa, ikabidi mimi mwenyewe nije nimwambie mjomba, hebu tunaomba twende kwenye nini, kwenye hesabu, afu nielekeze hiyo hela unayoweka, ingawa wewe ni mkubwa, ili na mimi nijue. Mimi biashara kwa tunachangia sasa hivi imeshaingiliwa na watu mpaka familia na wenyewe wanatamani, na wakati kipindi naanzisha walikuwa hawaonekani. Mjomba akasema, yani hiyo biashara hiyo haipo, kwanza na hii mtaji sikupi. Tena imekuwa hayo. Nikamwambia tena mjomba, tumefikia huko, mimi nafanya biashara zangu. Kwa hiyo hilo swala kwanza la dagaa nilikuwa nataka nikusitishe, mimi nataka nianze kufanya kazi za mahindi. Kaambia sasa mjomba, nisaidie tu hata kama milioni 2 kwenye ile faida tulikuwa tumegawana, mimi nikaendeleze. Maana kule mimi nimeshatengeneza mazingira na jina nimeshatengeneza. Nenda nitakutumia. Nikajibiwa nenda.
Nitakutumia.
Yule mama mkubwa akamwambiaje, lakini fulani huyu binti kipindi anaanzisha hiyo plani mlikuwa hamjaifanya, mpe hata yeye akafanya nini, akapambane. Nimemwambia aende nitamtumia. Ah, sawa. Nikawa nimepewa kama laki hii ya nauli. Nikasema sawa. Nikawa nimeenda sasa, subiri nitatumiwa. Giza limeanza. Nikawa napiga simu ya mjomba, subiri nitakutumia. Ikawa subiri nitakutumia. Giza mpaka linafika katikati, simu yangu akawa hapokei. Nikimpigia mamdogo, mamdogo naye anasema mimi nampigia hapokei. Sasa ikawa hivyo hivyo, ikawa hivyo hivyo, nikasema vya nini? Nikaamua kufanya nini? Nikaamua kuacha. Nikamwambia lakini, nikamtumia tu message, mjomba, ulichokifanya sio. Kama mtu umeanzisha biashara na mtu ninapambana mpaka na kidonda changu na operation yangu na mtoto, nihurumie, mbona mara ya kwanza ulinipa mtaji na nikaurudisha?
Mm. Mm.
Eh? Ah, wewe mjomba, wewe si una mme? Nikamuuliza, sasa kama hata na mme kipindi mnanihusisha hiyo biashara mkujua nina mme? Baadaye mjomba akakata simu. Kwa kweli kaka, sikupewa hiyo hela. Mungu si Asumani. Mjomba akaagiza hayo mahindi. Alivyouza yale ya kwanza yakamshika, akawa ameagiza hayo ya pili. Aliyemwagiza akamdanganya, naomba milioni 30 na ngapi nikakuletee nini? Haya masemi haya sio haya kama haya yenye minani nyuma. Yale unakuta tu ni mgongo wanapanga magunia wanafunga na makavero, sina yale sijui inaitwa ndo masemi. Milioni 34 linajazwa lile, akampa. Yule bwana akatokomea na nini?
Na pesa.
Na pesa. Nikasema Mungu si Asumani. Ndio huwa nafanya biashara, yule mwanangu wa nne amekuwa, nikafika nikafanya nini? Wa nne wa tano, nikafika nikafanya nini? Nikamwachisha, nikaendelea na maisha yangu. Kwa nafanya, yani nikawa nabangaiza, nafanya tu vibarua vingine, nakoroga uji. Yani nikaamua kujipambania kama mimi. Ukiachisha tu, yani ulikuwa ukiachisha tu, Mji unakuwa na amani na mwanaume anarudi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Yaani unakuwa kama vile na ujinga fulani ambao unaoendelea kwenye nini? Kwenye kichwa changu. Yaani nasema tena na hapa nitoke. Kiasi kwamba kipindi kile ninapokuwa nafanya biashara nilikuwa napata kifaida kingine, nanunua godoro ndani, nanunua tu vitu. Yaani nusu ukiwa naenda kununua huko kuna kiganja utakachokula. Unajua hivi nyumbani kwangu mimi kilichopelea ni hiki, unanunua. Unapewa huko hela ya matumizi, unaibana, unafanya nini? Maana hata kule kwetu unakuta natanguliza hela kidogo kidogo. Nilikuwa nimenunua kwa godoro. Baadaye nikaja nikanunua kagodoro ka mtoto, ka watoto. Basi baadaye bibi akawa amenitumia tena godoro lingine, nikawa nalazia nini? Wageni haya tu ya kawaida ile halina cover. Nikawa nimeendelea hivyo hivyo, nikawa nimeendelea hivyo hivyo. Baada ya hapo nikawa nimebeba tena mimba nyingine. Mimba ya sita. Nikawa nimebeba.
Mm.
Baada ya kubeba, kibeba tu mimba kosa. Ukibeba tu mimba kosa.
Mm.
Ndani maelewano hamna. Sasa nikajiona mimi sasa hivi nikibeba mimba ndani maelewano hamna. Nikawa nikibeba mimba napambana mimi na maisha yangu.
Mm.
Nikibeba mimba napambana mimi na maisha yangu.